Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuona tumemaliza mchezo kwa usalama bila majeruhi yoyote. Na kitu cha pili niseme kama hongera kwa Simba. Ukiangalia mchezo kiwastani ulikuwa mchezo mzuri, lakini tumepoteza mchezo kwenye dakika 45 za mwanzo. Kipindi cha pili tuliumudu mpira, lakini damage ilikuwa iko done kutokana na kipindi cha kwanza. Lakini nategemea kama tukiendelea gisi tumeendelea, tumecheza kipindi cha pili, tutafika mahala fulani. Nategemea kama palikuwa matatizo kidogo upande wetu, transition yenye ilikuwa from attack to defense, tuliwapatia heshima sana Simba, right? Tuliwapatia nafasi nyingi sana ya kucheza. Na nategemea kama ni timu kubwa, maybe wachezaji wangu walishtuka, lakini sasa walirudia kwenye mchezo, tuliumudu na tukakontrol mchezo. Yes, I still stand on my say. I'm not changing. Tuko VPL, wako VPL, Simba, Yanga, sisi tuko VPL. Tofauti ya Yanga na Simba na sisi ni timu moja kufanya vizuri, but status is the same. Kama unajua Kiingereza vizuri, I spoke about status. And status yetu na wenyewe na Simba, we are the same. Difference which comes in, it's one team is doing well in the league, another one is not doing well. Right. Don't say that piko timu kubwa na timu ndogo. No. Grant ya inatoka ku TFF iko wapi? Kuna grant ya timu kubwa na timu ndogo. Vodacom ikipeleka pesa ya sponsor, there is a big team and a small team. No, we are on the same status. Only one team is doing well, another one is not doing well. That is my statement. No, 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 no. Angalia zile red card, usiniweke nizungumzie kifungu ya kiko changu. Hiyo question nategemea ungebeba kwa referee, anaweza kujibu vizuri. Red card, blue card, usiniulize, muulize referee. It's not me.
Kama coach.
Sio kazi yangu ile swali irudi kwa referee, referee ndio kaamua. Si, nilikuwa mbali sikuona ambacho kilichotokea. Referee ndio alikuwa uwanjani, ameamua kama ilikuwa goli, kama ilikuwa offside. It's beyond my parameters. I cannot answer that question.